Asante sana. Pia kupungukiwa na nguvu za kike. Kwa kina mama wengi sana wanapungukiwa nguvu za kike. Nguvu za kike yani hamu ya kuto kujisikia kufanya tendo la ndoa. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya kuwa na mashetani. Na mtu kama yule, hata kama utamfosi kufanya, basi itakuwa ni bora tu liende, lakini zile hisia zake za kwamba anahitaji kufanya kitu hiki au anafurahia kabisa huwa hazipo. Asante sana. Usisahau kusubscribe, pia kubonyeza kale kakengele. Ukiona tu neno la subscribe jekundu libonyeze nde, kakija kakengele na kenye kabonyeze mpa. Tayari kila video nikituma zitakufikia ili uweze kupata elimu zaidi. Sasa hivi nimeamua kuwapa elimu na masomo mbalimbali ili mambo mengine muweze kujitibu nyinyi wenyewe, na pia nitakuwa kila somo nalotoa ninatoa na dawa yake ya jinsi gani kuweza kutatua vitu kama hivyo. Wameja sana. Pia dalili nyingine, kusikia uchungu wakati wa tendo la ndoano. Unakuta mtu mwingine hasa kwa kina mama atakuwa na mume wake au boyfriend yake, wanafanya mambo ya upendo, lakini kuna uchungu anakuwa anausikia. Pia ni dalili ya mashetani. Unashauriwa ukapime hospitali. Ukimaliza kupima, ukikuta hakuna tatizo, ukiambiwa kuna ka UTI katibu kataisha, ukiambiwa kuna sijui ka mshtuko ka moyo kataisha, ukiona bado tatizo linaendelea, basi ujue kwamba huyo ni jini. Asante sana. Na pia katika wale ambao husikia uchungu wakati wa tendo la ndoa, anaweza akawa anajisikia hisia zake zipo, lakini anapoanza kile kitendo basi husikia mambo ya uchungu. Asante. Kuhisi kichefuchefu. Kuna watu wanahisi kichefuchefu, utadhani ni mjamzito. Pia ni dalili za kuwa na jini. Kuhisi kichefuchefu, ukahisi harufu fulani mbaya, yani ukawa ni mtu wa kukarahika, unapenda tu kukaa sehemu yenye hewa hewa nzuri. Ukiingia sehemu labda hata ndani unahisi kichefuchefu, unahisi kama kutapika kitu lakini hakitoki. Hiyo inaweza ikawa ni dalili ya kulishwa kitu, au pia inaweza ikawa ni dalili ya jini yoyote, ila haswa dalili hizi huwa ziko kwa jini mayiti. Kukosa hamu ya kula. Kuna watu ambao unakuta kwamba anapoingiliwa na yule jini basi huwa anahisi wakati wote kashiba, na anapohisi njaa basi akijaribu kula chakula kinakuwa hakiendi. Kama huna maradhi mengine basi ujue kuwa inaweza ikawa ni dalili ya majini. Pia mwingine anaweza akawa anahisi kupiga kelele bila sababu yoyote, bila kupigwa, bila kugombezwa, bila kutukanwa, basi ujue kwamba hiyo ni dalili ya jini pia. Pia kifafa. Kuna mashetani au majini ambao ukitupiwa, kama yule anaitwa Harusul Afrit, yule ni jini ambaye huwa anatumwa kwa ajili ya kuwapa watu kifafa. Anapokuja yule jini utahisi kama kisunzi, yani kizunguzungu. Pia utaona kama vile haieleweki eleweki, lakini baadaye inshallah nitawapa dawa ya kumuondosha huyo jini. Asante sana. Na kwa wale mnaohitaji dawa ambazo zimetengenezwa tayari za kutoa mapepo, mashetani, majini, visoke, mkuli, vipande na vinyamkela na kadhalika, basi unaweza kufika dukani kwangu Buguruni Malapa. Pale Malapa ukifika, uliza kampuni ya ulinzi inaitwa Turu Security, au maeneo hayo hayo uliza duka la Babu Haji la vitabu. Na pia Lozana, ukifika Lozana msikiti Masjid Haqa, vimetizamana na duka langu limeandikwa Babu Haji, duka la madawa. Inshallah wabeja sana.